Mimi niseme kwamba niwashukuru sana wajumbe wa baraza, maana bila nyinyi pengine nisingekuwa mwenyekiti. Kwa kujidai kote, kujivuna kote ni kwa sababu ya kura zenu za ndio kwangu mimi, na niwapongeze sana. Leo hii tumeitisha baraza hili la kawaida kwa sababu tunayo mambo ya msingi na muhimu sana ya kukumbushana kwa ajili ya kuijenga jumuiya yetu Umoja wa Vijana. Na bahati nzuri leo yupo mwenye kanuni yake Mzee Kibaji. Nafikiri anayo mengi sana kutueleza baadaye na anayo mambo mengi sana ya kupigia msumari kwa mahudhurio haya. Hakika katibu, nafikiri ujumbe uliokuja nao utafika na utafika hata kule Tarime vijijini. Kwa hiyo nikuombe sana utakapopata nafasi hii useme yote, usibakize hata moja katibu. Lakini nayo machache tu kabla sijafungua hichi kikao ambacho huwa napenda sana kuwasisitiza. Sisi ni Jumuiya ya Umoja wa Vijana. Jumuiya ya Umoja wa Vijana ni jumuiya ndani ya chama ambayo inategemewa kwa kiasi kikubwa sana. Na vijana ndio jeuri ya chama. Na vijana ndio nguvu kazi ya taifa hili. Tutakapokuwa legelege, hakika tutakipa Chama cha Mapinduzi kazi kubwa. Ndio maana tunaitisha vikao hivi vya baraza ili kukumbushana, kujengana, ili kule tunakotarajia kufika tupafikie. Yapo mambo muhimu sana ambayo kijana wa Chama cha Mapinduzi unatakiwa kuyaishi na kutembea nayo katika maisha yako yote. Jambo la kwanza ni nidhamu. Nidhamu katika vijana ni muhimu sana. Hapa wote naamini ni viongozi. Wako makatibu hapa, wako wenye viti. Unapokuja kwenye vikao kama hivi, jua umekuja kwa ajili ya kuwakilisha vijana wenzako katika kata uliotoka. Kwa unapokuja hapa, hakikisha kwamba umekuja na ujumbe mahususi, umekuja na ajenda mahususi kwa ajili ya vijana wenzako. Vijana wamekuamini katika kata ile ili wewe uje uwakilishe kwa niaba yao. Sasa ukija hapa hauko serious, maana yake ni kuwafedhehesha vijana waliokuchagua wewe. Kwa tunapokuja kwenye baraza hili la vijana, tuje tukiwa na nidhamu ya kutosha, tuje tukiwa tunajua ni kitu gani ambacho kimetuleta hapa. Jambo jingine, lazima tuwe wazalendo. Lazima tujifunze kuwa wazalendo. Yapo mambo kadhaa ambayo tunayaona yanatokea ndani ya mitandao ya kijamii. Viongozi wa chama wanafedheheshwa, viongozi wa chama wanatukanwa, viongozi wa serikali wanatukanwa, lakini sijaona kiongozi yoyote katika kata ya Jumuiya ya Umoja wa Vijana ambaye ametoka kifua mbele na kuzungumza na vyombo vya habari na kukemea mambo ya ovyo yanayofanyika na baadhi ya watu ambao hawana nia njema na taifa letu. Lakini tumekaa jumuiya kwa utulivu, hatufuatilii, hatuonyeshi ule ujeuri kama vijana wa Chama cha Mapinduzi tuliokuwa nao. Sasa niwatake, kwa sababu tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, tunahitaji kuona jumuiya hii inarudi katika staili yake, inarudi katika nguvu zake, inarudi katika ule ubora ambao ndio ulisababisha Jumuiya ya Umoja wa Vijana ikazaliwa. Tunahitaji kupata vijana wazuri wenye uwezo wa kukisemea Chama cha Mapinduzi, wenye uwezo wa kukipigania Chama cha Mapinduzi na kueleza sera na itikadi za Chama cha Mapinduzi vilivyo na ilivyo vyema. Kwa hiyo niwasihi sana ndugu zangu, lakini niwape morali, bado hatujashindwa, bado tuna uwezo, tuna nguvu. Tukiwa Chama cha Mapinduzi wenye uwezo wa kukipigania Chama cha Mapinduzi na kueleza sera na itikadi za Chama cha Mapinduzi vilivyo na ilivyo vyema. Kwa hiyo niwasihi sana ndugu zangu, lakini niwape morali, Bado hatujashindwa, bado tuna uwezo, tuna nguvu. Tukiwa organized, hakika kazi hii itakuwa nyepesi. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anafanya kazi kubwa sana. Tumeona katika kata zetu mbalimbali ni kwa jinsi gani miradi mbalimbali imefanyika, kuanzia sekta za afya, miundombinu, maji, barabara, na nyinyi ni mashahidi. Hakuna kata yoyote ambayo haijaguswa na miradi ya serikali. Ukienda kule Binagi kuna sekondari ya kimkakati Nyansericho High School zaidi ya bilioni 1.6 fedha za ndani ambazo zimepatikana imejengwa. Hatukuwahi kuwa na high school katika upande ule wa Tarime vijijini, lakini zaidi ya shilingi bilioni 1.6 mradi ule wa shule umefanyika, tena high school. Miradi mingi ya maji, ukienda Nyangoto milioni 900 pale. Kulikuwa kuna shida sana ya maji pale katibu, kwenye zile kata mbili, lakini toka ule mradi umekuwa installed pale, shida za maji zimepunguka. Vituo vya afya, hakuna kata yoyote ambayo tumezunguka, iwe Tarime vijijini, Tarime mjini, ambayo haijaguswa na mradi. Juzi tulikuwa kwenye ziara ya ukaguzi wa miradi, tumepita kule Manga, nafikiri katibu wa vijana huko na wewe ni shahidi. Mtana pale kuna shule Mtana sekondari milioni 340, milioni 540 ziko pale. Pembeni yake kuna kituo cha afya cha Mtana milioni 340. Kwa hiyo zipo kazi nyingi ambazo zimefanyika. Sasa sisi ni mabalozi, sisi ni mawakili wa vijana wenzetu, lakini mawakili wa Chama cha Mapinduzi. Tukakisemee vyema Chama cha Mapinduzi yale yote ambayo Mheshimiwa Rais ameyasimamia kwa kipindi hiki cha kwake na yametekelezeka. Kufanya hivyo hatutawapa fursa wale wengine ambao wanapita pita wakizani kwamba wana uwezo wa kuleta demokrasia katika nchi hii tofauti na Chama cha Mapinduzi. Jipigeni makofi tafadhali. Tuombe radhi, tumechelewa kuanza baraza hili. Nilikuwa nayo mengi sana ya kueleza, lakini najua tutakapofungua kikao hiki yako mengi sana ambayo tutaelezana na tutakumbushana. Kwa wepesi tu bila kuchukua muda, naomba sasa nifungue kikao hiki ili sasa tuweze kuendelea na ajenda ambazo tuko nazo mezani. Asanteni sana na karibuni sana.